Asifiwe.
Amen.
Na muda wa dakika 15, just to make a sermon, make a prayer.
Wacha tuombe. Asante Mungu Baba Mtakatifu, wewe ni Mungu.
Yesu.
Kwanza naenda kuanza kuhubiri mkononi mwako.
Yesu.
Umlinde na kumbariki kwa sababu wewe ni Mungu.
Ndio.
Ni katika jina la Yesu aliye mkombozi.
Amen.
Asante. Siku moja niliondoka nikienda katika shughuli ya maombi, na Wakristo ambao ni thabiti, mnatambua Ukristo tumo katika safari. Sema amen.
Amen.
Na nimependa kuzungumzia maneno haya kwa sababu Wakristo tunapitia katika changamoto hatari kwa usalama. Sema amen. Na mazungumzo haya ninapozungumza, ninaichukulia kwa uzito kwa ajili ya haswa vijana wetu ambao tunaoinua ama tunaokuza ili kwamba wakawe wachungaji wa kesho. Sema amen. Na nilipoondoka naenda katika huduma ama katika ukusali ama kuomba mji wa Bungoma, watu wa Bungoma mko hapa? Mko hapa? Asante. Na nikafika mahali pale nikapata mtoto ambaye ni mgonjwa. Mtoto huyu ni mgonjwa zaidi. Sema amen. And ilibidi nikaenda nikapangize chumba. Unajua Injili inasema ya kwamba Yesu alijitenga ili aweze kurusha nini? Mawe. Sema amen. So nikajitenga katika sala na maombi ili kwamba madhumuni yangu ni kuhakikisha mtoto huyu apate nini? Uponyaji. Sema amen. Na nilipopanga ile safari nilichukua wachungaji wenzangu, mimi nikiwa mchanga zaidi, sikuwa mchungaji, lakini I knew very well there is something that God has prepared. Kuna kitu ambacho Mungu ameniandalia, na nikasema sitaenda kutekeleza huduma kwa sababu mimi ni mchungaji, bali nitaenda kutekeleza huduma kwa sababu Baba amenichagua ili nikatende ile kazi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale tulioenda nao kidogo walikuwa wamenishinda na umri. Is someone around? Walikuwa wamenishinda na nini? Na umri. Sema amen. So every time nilikuwa nikitoka katika chumba changu ili niende nikaombe, nilikuwa ninapata milango zao zimefunga. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila wakati nilipokuwa nikiondoka nikienda kwa nyumba zao, ninapita ili niende kuomba, kwa sababu tulikuwa tumetenga mahali pa maombi. Napata milango zao zimefanya nini? Zimefunga. Lakini hakuna dalili ya kuonyesha mtu huyu ametoka saa hii ama alitoka kitambo. Inaonyesha tu hayupo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nilifika mahali nikaona ya kwamba sitaondoka kwenda kuomba, bali nitaomba nikiwa ndani ya chumba ambacho nimelala ndani. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, muda ndogo sana. Maana Wakristo wengi wanaamini maombi inaanza saa 9. Mimi nikabadilisha, nikaanza kuomba saa 7. Sema amen. Nikabadilisha nikaomba saa 8:30. Nikabadilisha nikaomba saa 6. Siku ile niliamua ya kwamba ni siku ambayo ninaenda kutekeleza huduma kwa yule mtoto. Simu yangu ililia. Sikiza mzuri. Simu yangu usiku wa manane, saa 8:45. Sema amen.
Amen.
Na nilipoamka nikaona mwenzangu, nitumie mfano Reverend Omoke. Sema amen. Kwa sababu hata kama amenishinda na umri katika kiasi cha kurusha jiwe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaona simu inalia. Nilipotazama nikaona ni mchungaji ambaye tumeondoka na yeye kufanya huduma. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nicho nyamsati huyu anasema nini? Nikaikinua ikalia mara ya kwanza, ikazima. Mara ya pili ikalia, ikazimika. Sema amen.
Amen.
Ilipolia mara ya tatu, I made a decision ili nishike ile simu. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes ukupigia simu usiku usiwe tu mtu wa kuignore. Mungu anaweza kuwa anakuletea ripoti fulani. Amen. Are we together? Mungu anaweza kuwa anakuletea nini? Ripoti, ili kwamba ukaweze kujiandaa kwa ajili yale ambayo yapo mbele yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tamani ngumire simu. Niliposikia huyu jamaa ataongea. Yes, asiamuke. Yes, asirudi. Yes, ndio huyo. Asirudi. Jina langu ni Silas Akisali. Lakini sasa nasikia tu anasema sa, sa. Sasa nikaanza kujiuliza, who is sa? Nani ndio sa? Amen. Is someone around? Nikaanza kujiuliza nani huyo anaitwa sa? Sema amen. Enda nikachukua magoti, nikapiga magoti, nikaambia Baba, ninahitaji ufunuo ili nielewe majina haya ambayo yana herufi mbili, haya ni majina ya nani? Baba akaniambia haya ni majina yako na wako katika Kalumanzia, ili wajiandae kuhusu wewe. Kabla wajajiandaa, wewe jiandae, wewe jiandae. Sema amen. I made a decision to prepare myself. Nikajiandaa. Amen. Nikasema, Baba, ulinipa mamlaka ili nikarushe jiwe. Haijalishi mimi sina uchungaji, haijalishi sina mavazi, hata kama niko na kofia peke yake, nipatie uwezo wa kurusha jiwe. Hata kama sina taji, nipatie uwezo wa kurusha jiwe. Baba akaniambia, the time is now. I talking to someone. I talking to someone. Haijalishi kama wewe ni mtoto, haijalishi kama wewe ni mzee, haijalishi kama unatembea kwa watu wakubwa. Mr. Falwe, unaitwa nani? Brian. Amen. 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 Ikiwa Baba ameamua utasimama ndani na kutekeleza huduma, amekupatia mamlaka hadi vighare bado 20, hadi vighare 200, hadi vighare 500. Amekupatia nini? Mamlaka. Makenuribasaida. Amen. Amen. Hata kama wanajua kukuliko, you are innocent. God will use a weapon of you being an innocent to fight them. Haijalishi ya kwamba wewe unajua ama hapana, Baba atatumia mamlaka kwako wewe, haujui kitu chochote ili kuwatandika. Sema amen. Wewe nisome maandiko yenye alirwate, dakika 2 zimepita, dakika 2. I talk to someone. Is someone around? Inua mkono juu. Fanya Bwana Yesu, naomba ujasiri kutembea ndani yao. Wewe.
Asante, wacha tusome andiko. Kitabu kinasema, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya pinde za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe.
Wewe soma hiyo maandiko mzuri Bwana.
Andiko linasema, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya pinde za watu wanaotabiri, watabirio kwa akili zao wenyewe.
The people who are removing a prophetic verdict, wanatoa jambo ambalo ni la msingi ili wewe ukaanguke chini. Biblia inasema ya kwamba mwana wa Buzi akazungumza katika kitabu cha Hezekia. Hezekia akawaambia kwamba enda uzungumze juu ya wale watu ambao wamekaa vikao, wanaotabiri maneno kwa vinywa vyao, maneno kwa vinywa vyao. Sema amen.
Andiko linasema ukatabiri juu yao, useme Bwana Mungu asema hivi.
Akawaambia kwamba enyi, unajua Hezekia akizungumza maneno haya alikuwa anaongelea kwa wale watu wa Yahudi waliokuwa mateka katika mji wa Babiloni. Sema amina. Wale watu ambao ni mateka katika mji wa Babiloni they are weak. These people are, yani hawajiwezi. Sema amen. Mimi nataka niulize swali. Niko na mzee, napenda huyu mzee sana. Napenda huyu mzee sana, baba Simoni. Sema amen. Huyu mzee si amenishinda na umri. Alafu asimame hapa azungumze, azoneshe ule mambo ya kwamba wewe hautaamka kesho. Cha mulimu na wala nini? Utaanza kubabaika, si ni kweli? Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba walipotabiri wakasema, wewe Joni hautaamuka. Wakisema wewe kijana hautatawazwa, wewe kijana hautaongozwa. Wakasema ya kwamba nawe tabiri back, tabiri urudishe, tabiri urudishe. Hadi ya watu 200 tabiri ndani yao. Amen. Haleluya.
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 Haijalishi kama una suti ama hapana, haijalishi kama uko na swaya tai ama hapana, haliwafunga ama hapana. Na kuongea namna hili, there's a lot of people they've never gone to a prayer center. Si ndio kweli?
Useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake.
Sikia hayo maandiko, ngoja, sikia hayo maandiko mzuri. Na mimi nataka niongee na mtu ambaye atakayejikwaza kwa ajili ya injili hii, hata atoke nje nitakapokanyaga Yesu aone jina.
Useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viuno vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo.
Akawaambia namna gani? Ole wao wale watu ambao binyagire kinyasi bado abakoni kumayenga, bado abakoni kumayenga. Hao watu wamechinja usiku wote wakisema kijana huyu mama hataongoza. Mimi am prophesying today, it doesn't matter, haijalishi hata kama umeoa ama hujaoleka, you shall get your house. Mzee utaongoza Bwana, hata kama wamekaa watu 200, haijalishi hata kama wana miraba minne, Mungu ako na miraba zaidi.
Asante.
Maana yeye alisema utabiri back, utabiri juu yao, walitabiri juu yako na wewe tabiri juu yao,
Baba. Asante.
tabiri juu yao.
Yes.
Sema amen. Tutamwendea. Ninajua ndamanya baba yanje alikuwa mzuri, alikuwa mzuri, lakini it is not his time, it is my time. Malizia baba.
Wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho
Sikia tu, je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi roho zenu wenyewe?
na kuhifadhi roho zenu wenyewe?
Unasikia? Ai, roho zenu mnataka ziishe, lakini roho ya yule kijana hamutaki iishe. Who said that? You are a liar. You are a liar. Nenya bichana iwe niwache ibanje, sema amen. Nenya bichana iwe bichana ibanje ikire Kisumu bati Kakamega bati Bungoma bati Mombasa bati Uganda biwache ibanje, lakini wenye kubamala wewe ukufe, wacha tukule pilau.
Hallelujah. Oh yes. Mm.
It is his time. Sema imani.
Amen.
Sio wakati wako, maana ni wakati wake.
Yes.
Kama ulikushinda ukaenda, sasa unasema tu atashindwa. Nani amekwambia atashindwa? Nani amekwambia atashindwa? Sema sio mimi.
Sio mimi.
Uliza baba.
Endelee mstari wa 19. Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu.
Akawaambia, nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu.
Yes. Aha.
Yaani zile roho zinafaa kuishi ndizo zinazoangamizwa. Sasa Biblia inasema tu vizuri, mtu mlochi hapo najua mwezi elewa. Wangapi wamefuga kuku mahali hapo? Mimi nimefuga kuku mingi sana. Sema imani. Hata kama sina mwili, when I'm walking I feel like I have body.
Yes.
Sema imani. Hata kama akatoshei akameza
Kama
kanatoshea, si ndio kweli? Sema imani. Somebody shout amen. Wangapi wamefuga kuku? Kuna hii mayai inauzwa kwa duka. Sijui ni 15 or 18, 20. Hii mayai inatoa kifaranga. Niambie ukweli, hiki mayai hata uweke miaka 2 itatoa kifaranga. Unless kichwa yako si mzuri. Weke kwa incubator, weka ambapo malize stima toke niishe, haitawahi toa. Kwa sababu ulimuingwa. Sema imani. Lakini mundu mchei achukue aweke kwa incubator, anachukua tu ile kuku wake wa kienyeji. Siku 21 20 walishughulika. Someone around. Bwana Yesu asifiwe. Maana Hezekia akawaambia, roho zile zinafaa kuishi ndizo mnazoangamiza, lakini roho zinazofaa kuangamizwa ndizo mnazoziangamiza. Am I talking to someone? Nataka mchana wa leo wale walioamua kuangamiza hizi roho waziachilie. Nanyi mmeninajisi kati ya nini?
ya watu wangu.
Sema na kama ni mimi, sikia, kama ni mimi nimesema ni heri tu usimame.
Kwa ajili ya makonzi, kwa ajili ya makonzi ya shahiri,
Ndenya kuone kwa kakirikali. Kati ya nini?
kwa ajili ya makonzi ya shayiri na vipande vya mkate, ili kuzuia roho za watu ambao haiwapasi kufa,
Sio kuzuia, kuziua. Soma mzuri.
ili shayiri na vipande vya mkate, ili kuziua
Akawaambia, you know, God himself ndiye anayeongea ndani ya Hezekia. Nanyi mmeninajisi kati ya makosi na vipande vya mikate.
mkate.
Banga bapange kutya kulya inyama lwenu. Wangapi? Hapo najua mwezi niambie. Sihangaika. Jipange kabisa. Mimi nakwambia ukweli, wamejipanga zaidi mzee. Nanyi mmeninajisi kati ya vipande vya mikate na makozi ya shairi. Kozi ya shairi tulibo saida. Ona. Kuja hapa mama. Kuja hapa. Simama hapa. Unaniona? Wewe usiniangalie bwana. Unless uko na macho nyuma. Ananiona kweli? Hebu songa mbele. Unaona vile amesonga? Na mimi narudi wapi? Nyuma. Mahali penye amekanyaga nini? Umeshika hiyo? Aliye na akili ndio ameshika peke yake. Lakini kama huna akili, nataka Mungu akuongezee kabuti. Sema amen. Makozi ya shairi ni footsteps, mahali mtu amekanyaga na kutoa mguu na kuinua hivi mwana hivi na kusonga mbele, lakini kuna mwingine ako wapi? Nyuma, kuokota miguu. Unaona mshera alilata vilenje vyuma, vilenje vimara, sijui kansa, mara sijui nini ya miguu, alafu anaenda arthritis. Ile vile magonjwa mengine mnaita namna gani? Wanazunguka, unapeleka Kenyatta, hakuna, unapeleka Mama Lucy, hakuna, na inapanda tu, wanapeleka Shalom, hakuna. Wameamua ya kwamba wanataka wapeleke Kakamega, haiwezekani. Kakamega bahuira huta. Mimi nakwambia kwamba you will not die. Vipande vya mikate, sikia, vipande vya nipe sahani.
Mkate.
Wewe, mimi nitamwambia kulo chini hali ya shauri yako. I don't care.
Nipatie. Yes. Wacha nichukue mfano. Hii soda huyu jamaa amekunywa. Si umeona huyu jamaa ametembea na yake mpaka nje. Sasa ni mcheli bwana.
Haleluya!
Ametembea nayo mpaka nje. Msatuni. Sema amen. Maana kuna hiyo lako tayari. Lazima hawezi maliza. Imefanya nini?
Hiyo sitakunywa sasa.
Sahani lume kabushuma. Eh? Unapatiaga nani analamba sahani? Hapo. Iko. Huyu ni Ezekiel anazungumza katika vipande vya mikate. What we call kwa kizungu left over. Left over. Ambia mwenzako left over. Wewe ukienda round hii ukikula ugali maliza hiyo sahani. Maana kuna yule amejiandaa anachukua hiyo sahani zile vipande alafu anazibebea nazo, alafu nenda mama asembuli arange kulira inainumanga inainumanga, alafu unasikia Johnny ameweka kitu, sio Johnny, kuna yule mama. Sema yes, maana lazima tuwatambue, na kuanzia leo bali mlibukana hiyo nenyabarure. Sema
Yes.
yes. Roho zinazofaa kuishi lazima ziishe. Bana bati benya birwache birwache ibanje bana bali batirete benya balinalibukana balinalibukana. Sema amen. Yes. Unaona mwimbaji ameshika injili anataka kuhubiri. Mzee anafika anasema tu, yaani alikuwa hubiri lakini kile kitabu kimefanya nini? Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, akiangalia tu macho namna hii. Tuombe. Yesu takasa amelemewa. Kwa sababu gani? There is someone. Kuna nini? Mimi nakwambia kama uko ndani ya ibada, ni heri utoke, kwa sababu leo nitakutangazia. Lazima leo nitakutangazia, nitakutangazia, nitakutangazia. Lazima niwache niwache iwache, lazima maana niwache iwache. Sema
Akimaliza mstari wa 20 usiongeze.
Asante. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume
Bwana asema nini mwenyewe? Mimi ni kinyume. Sema chairizi, chairizi kwambazo kwa hizo unaziwinda roho za watu kama ndege.
cha hirizi zenu ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu.
Hadi inyuma hiyo umeona kisari moja. Oh.
Ukiwa kule nyuma umeona akisali. Umewinda kama ndege. Hiyo connection. Ukitoka kwa kisali na kwa bei ni mtume wa injili hautaweza.
Hauta. Oh.
Sema amen.
Hauta. Nakwambia huyu ni shauri mzee.
Wanaoviadani msinione vibaya, mimi napenda ukicha.
Sema amen. And I love him. Alisimama kidete. Akasimama imara. Sema amen. Hata ukitafuta yeye kule, mimi kama mitume wa Injili nashika katika anga, nasema yule ni mteule, hautaweza. Nenya usale mzee, nataka tuombe.
Nenya sana kubidi bashere mbe tayari. Wakati tayari shauri yenu.
Sema amen. Mko tayari?
Yes. Oh, asante sana.
Yes.
Maiambiwa ati autoboi. Eh? Ati naliaga. Acha nitembee naliaga kidogo. Ati atoboi.
Anatembea na mwingine anasema, nani amekwambia hata wahi toboa? Leo ushindwe. Sema Bwana Yesu, huyo sio mimi. Sema amen. Mzee, umemaliza? Nimekwambia maliza pale. Maliza pale. Penye sare, washere mtili hena. Sema amen. Itani Rwanda ije. Na mimi napenda vijana kama hawa. Na mimi nasema ya kwamba hata ukinitukana bado nitawainua. Sema amen.
Amen.
Hata ukipanga mimi nitafanya nini? Nitapanga. Kwa sababu Musa akapanga na Kora akafanya nini? Hapo muhimu sema. Sema amen.
Amen. Basi namalizia. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Bwana abariki andiko.
Wewe hujamaliza na leso zenu nitazirarua. Wewe bwana.
Niendelee na 21. 21 inasema namna hivi. 21, 21, 21 imejificha wapi?
Wewe umesahau kule.
Na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa.
Nitazirarua. Yes. Yes.
Bwana abariki andiko.
Hello. Nani ambaye ameshika hiyo? Sema amen. Kuna wimbo inasemanga uche chene uche.
Ogende Yesu akwimiria eribangoge.
Okay, wacha wewe ngoja. Ndio wimbo huu tunazoea ni kuimba kwa matao. Wakati tunaenda kuzika, si ndio? Na watu tuko pole pole na mlengo kulila kwa shina. Na mtu mahali anacheka ako tu kwa ndizi, anakamata ile ndizi yenye anaangalia ile iko sawa. Ako tayari. Ile yala ame kabisa anataka kula pilau, usikule kwa.
Hata leo ndio hapa nimeona ameingiza bajeti.
Sema amen. Inaitwa mitume wa Injili. Sema amen. Wewe utashinda tu mkikula kwetu pilau, usitukule kwenyu lauli.